Imagine Mkatoliki amefanyiwa ubatizo ya uongo huko ya kunyunyiziwa nini?
Maji.
Sasa wewe ukuje umdhawadhe na yeye
Kuja kumtawaza
Mwadventista sasa.
kudhawadhe,
Mkule Pasaka.
mie
mkule Pasaka.
Na wewe ukienda kwa Catholic ukule kipaimara pia.
Umwambie wewe uko sawa, mi niko sawa.
Tunapokula Pasaka ina maana gani? Tuko safari moja.
Moja.
sasa
Imani ni moja.
Imani ni moja.
inaonekana siku zijazo kama ni hivyo. Sasa sitasumbuka kwenda Imperial huko ni mbali. Sasa PCEA hapa si ni Mkristo mwenzangu
Na ukule Pasaka.
na nikule Pasaka huko
Kwa hivyo unaweza chukua kalenda uangalie PCEA next Sunday,
Sababu
ni Pasaka.
Anglican, wewe utakuwa ukikula Pasaka kila wiki. Na utakuja utoe testimony ni wagani wanajua kuipika vizuri.
vizuri.
Si unaona hii ni hatari?
Sana.
Hii ni hatari maana Pemba ni kubwa sana kwa conference ya Tanzania.
Hatari sana.
Na hii ili Pemba aongee hivi, unafikiri ndio ifike hapo? Ametoa wapi?
Hiyo ni kitu wamekalia,
Sasa hiyo aliongea, sijui ni jana nilikuwa naona ilikuwa
Yeah? Sio ni kitu wamekalia hapo.
hiyo ni kitu wamepika.
Na kuna picha mwalimu aliweka hapa ya huyu na nitaweka katika hiyo huyu rasta. Video yake iko hapa.
huyu at first ni Rosling
Nitarudi.
Rasta Pathfinder.
Alafu hapa nimeona kuna mtandao.
Mtandao huko.
Kuna kitu nataka muelewe. Katika kanisa la Kiadventista kuna vitabu kwa mtandao ilikuwa inaitwa yearbooks. Yearbooks zilikuwa zinaelezea, hata saa hizi ziko na hata zinaandikwa hata saa hii. Ilikuwa inaelezea Muadventista alikuwa anaamini nini. So wakati unataka kutrace Muadventista kuanzia mwanzo alikuwa anaamini nini mpaka saa hii, na kama amebadilika, kitu kitakachotuonyesha ni nini kimembadilisha ni yearbooks. Na katika hiyo yearbooks utaipata wapi? Ndio hizi zote ni yearbooks. Hizi zote ni yearbooks. Sasa kuna maneno hapa. Acha niwawekee hizi yearbooks kidogo.